Saidia hapa. Hivi mtoto huyu mpaka ameamua kutaka kujinyonga, chipsi mayai hakuitaka au alikuwa tu ametulia tu ng'ang'ana.
Hata mimi sina nashangaa.
Chipsi mayai tamu.
Yaani ina maana ye amechukua kitanzi amejinyonga kwenye kambamba.
Ndio maana yake.
Jamani.
Kajinyonga bila sababu za msingi. Sasa basi naomba tushauriane. Maiti haiwezi ikalala peke yake ndani ya nyumba. Inabidi maiti halale na mtu aliyo hai ili kumwekaweka vizuri, kumpindua na kumweka ile sanda vizuri, kumfunika funika, sawa. Na kama amehama mdomo, basi kumfunika mdomo halale vizuri na macho kama ametoka kama gongoni, sawa eh?
Ndio bwana.
Sasa basi la msingi tunaomba achaguliwe mmoja tu, ateuliwe mmoja tu ili aende akalale na maiti, sawa.
Akalale na maiti. Ni kweli bwana.
Na yule ni ndugu yetu penda pamoja, mimi ndo baba, sawa.
Ndio.
Upande kina mama na mtoe mawazo huko, sawa, mtoe kampani. Ikiwezekana hata mama mmoja na kama kuna shangazi ende akalale na maiti, sawa jamani. So mnakaa kazi ndiko.
Ndio bwana.
Haya eh?
Ba mdogo pale.
Eh?
Nani?
Baba yako mdogo.
Bwege sana huyu.
Mshauri bwana mdogo.
Ndio bwana.
Mimi naona, mimi nilikuwa naona aende Big Popa.
Ukalale na maiti. Lale. Big Popa eh?
Big Popa.
Big Popa.
Huyu bwana hapo ni kweli.
Big Popa akalale naye.
Bwana sasa mbona Sasa una uchungu na maana wewe umebeba mimba umejifungua au kitu gani? Kina mama na nyinyi mnatakiwa mtoe mchango wa kampani kidogo kuhusiana na maiti. Huenda na nyinyi atoke hata mmoja hapo kae na maiti, hamna hata shangazi yake huko. Mmekaa kama zindiko. Toeni mchango na nyinyi. What is this boy?
Baba, ungeenda wewe kulala kwa sababu wewe ndo mwanao.
Hebu rudia tena.
Ndio bwana.
Ungeenda wewe kulala baba, kwa sababu wewe ndo mwanao. Jikaze hivyo hivyo.
Jikaze baba, ende wewe unawapiga vinyole kabisa shombo wewe.
Ndio bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unatakiwa wewe ujikaze, hata ile nyimbo ya dini.
Sasa nani ajikaze hapa?
Ajikaze wewe, ajipe moyo.
Ah, bana wewe kweli bwana unatakiwa ujikaze bwana mkubwa wewe. Unatakiwa kabisa ujikaze.
Jikaze jikaze bibi.
Mwana mtoto mwanao ndani huko.
Kulala na maiti si mchezo jua.
Lala naye sana.
Kuna ndoto za ajabu ndani.
Lala naye.
Swaiba, wewe nenda kalala tu.
Haina.
Israeli kakupiga bao.
Nani kanipiga bao?
Israeli kakupiga bao.
Kanipiga bao mimi au mwanangu?
Sikamchukua mtoto yule yule Sharubaro. Kakupiga bao Israeli.
Acha mimi nijikaze.
Nenda bwana mkubwa wewe, bwana mkubwa.
Nenda bwana.
Bwana mkubwa.
Acha nijikaze. Lakini
Unajua hata mimi mdogo wako ni mwanajeshi, lakini nikaona wewe ni mwanao, mlinde sana.
haina noma, no problem.
Ndio bwana.
Najua kweli Israeli kanipiga bao so mbaya.
Bwana.
Na ule mwanangu ninampenda japo sharubaro, lakini Israeli kanipiga bao yote maisha so mbaya. Acha kalale na mwanangu.
Unaona?
Lakini kalale nikamlinde.
Mtoto huyu akia Mungu ala. Hivi juzi mimi hapa ananiambia bwana mjomba, nataka unipige pige miti kidogo, unipige pige nyungu ili ajilipua awe zaidi. Sasa tu moja kwa moja leo ameamua kumchukua moja kwa moja Israeli huyo.
Ina maana mimi unajua nimekaa najiuliza sana. Huyu mtoto kafaje na amekufa mamba? Mimi najiuliza sana.
Si tulimwambia kwa usipende sana mademu.
Mungu kabisa. Mtoto analana huyu. Yaani kama kujinyonga kabisa bila sababu. Hapa nisifunge kabisa hapa. Jamani mwanangu, masikini mwanangu, masikini. Yaani umeamua kujinyonga kabisa, umeamua kujinyonga. Ukala muhogo na kisambu kilichokolea nazo ukitaki eh? Umeona madhara yake? Naongea na maiti. Sijikaipiga kelele maiti. Hizi kazi nyingine hizi za kupeana kwamba uje kukaa na maiti. Yaani mwanangu umeamua kufa kabisa. Wewe upendi tu kwa bwana nyama kuku wewe. Haya. Mungu wa baridi. Kweli maiti wa baridi, mauja something wa baridi. Kia Mungu mwanangu ndo umeamua kabisa kujinyonga kia Mungu. Yaani umeamua kujinyonga kabisa mwanangu, umeamua kujinyonga baba. Haya baba.
Kwa sharubaro. Yaani kama bimu. Watu wanakutolea barua. Unaamua kujinyonga bila sababu kwa kupoteza maisha kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajilazimisha mwenyewe. Haya yote maisha.
Niende wapi? Niende wapi? Niende kule kule.
Kesho naenda kukuzika kesho. Nakusafirisha kwenu msanda ngongeni mizika kesho hiyo. Mami nye jamani mwanangu.
Baba kwa sababu mimi hata singajinyonga.
Unaongea na mie baba, si umefariki wewe? Kama kuna mtu anapiga chabo dirishani. Jamani mnapiga chabo dirishani? Mnakupiga chabo nje wewe unalinda maiti nani wewe? Ai jamani mwanangu umeamua kabisa kujinyonga baba, ugali ndio upendi baba. Baba umewacha hivi hivi. Hey,